Kuwa na chakula cha Bwana. Naomba tushirikiane Zaburi ya pili, Zaburi ya pili kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8, mistari miwili. Zaburi ya pili mstari wa 6 hadi wa 8. Tutasoma wote kwa pamoja. Tutasoma wote kwa pamoja. Tuanze katika jina la Bwana. Nami
Mlima wangu mtakatifu,
tuianze ibada hii takatifu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Naomba tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukaribishe kwaya ya Upendo. Baada ya kwaya ya Upendo, kwaya ya vijana, na baada ya kwaya ya vijana wimbo namba
Ambalo limepita majina yote, nalo ni jina la Yesu.
Liamini jina hilo, liamini jina hilo, liamini jina hilo. Oh, liamini jina hilo, liamini jina hilo, liamini jina hilo.
Ukiliamini,
Ukiliamini jina lake Yesu, mwamini Mungu utapotea, maana kwake yeye kuna uponyaji. Ukimwamini utapotea. Ukiliamini jina lake Yesu, mwamini Mungu utapotea, maana kwake yeye kuna uponyaji. Ukimwamini utapotea.
Namba 327. Mwokozi Yesu asema, nifuateni nyote, acheni ulimwengu utapotea.
Ili tukusifu wewe. Twakuomba utujalie na Roho wako Mtakatifu ili tuweze kuadhimisha utukufu wako na kuabudu katika roho na kweli. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Wapendwa, Bwana Mungu wetu yuko hapa Yu pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake, hasa zile amri. Anasema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa ana hatia mtu atajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mtumishi, wala usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tufungue mioyo yetu, tumuungamie Mungu dhambi zetu. Kifungu kile cha kwanza.
Na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini najutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Bwana amejaa huruma na neema, haoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Kama mbingu wake ndivyo Bwana awahurumiavyo wamchao. Amen. Kombolewa na Yesu. Amen.
Na kulia, mbele na nyuma, muombe amani ya Kristo iwe. Upendano, upendano, mazuri wakae, wakae. Aya ya siku kurasa 322 inasema, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma afai kwa ufalme wa Mungu. Tuombe. E Mungu unayetujua ndani na nje, twakusihi utujaze Roho Mtakatifu wako, ili tukikutana na mawimbi katika kukutumikia tusiangalie nyuma. Tupe ujasiri kuliko wagumegume sasa na mapenzi yako. Neema yako itufunike, utusaidie, utushike mkono. Katika Kristo tunaomba utusikie. Amen.
Nitasoma Mathayo 5 mstari wa 17 mpaka wa 19. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka. Amen.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Amenena, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amesema, utaishi ukitazama. Yeye amesema. Watu wa Mungu, ikiwa ni siku yetu ya baraka ya kushiriki mwili na damu ya Kristo, tuungane pamoja tukisema imani ya Nikea, kurasa 257. Imani ya Nikea, kwa imani moja tukisema, twamwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali, asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyo vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu, akatoa mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu zama za Pontio Pilato, aliteswa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba, naye atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba, aliyenenwa kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwenguni mote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Ame watu wa Mungu, naomba tukae na waomba watoto wa Sunday School wakati kwaya School na maombi. Watoto wazuri pamoja na walimu na wazazi na walezi, tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu ambao hatuachi kuja kwako tena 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 na tena kwa ajili ya rehema zako, tunakushukuru kwa kutupa watoto wazuri. Ni kweli Mungu umewakingia na mengi, tumesikia taarifa mbalimbali na nyingine hatujasikia. Tulizozisikia wengine wa sekondari walikuwa njiani wakienda shuleni wakaishia njiani. Watoto wetu umewapeleka shule, umewarudisha wiki ikaisha. Wameenda kucheza na wenzao wakarudi wazima, wengine walienda wazima wakarudi chongo. Neema yako bado iko pamoja na watoto hawa. Twakusihi ya Rabi, wafunike kwa kifuniko cha Roho wako sasa wanapoenda kufundishwa kanuni zako za kimbingu, ya kwamba wewe ukiwa pamoja nao hawataacha watakapokuwa wazee. Wape hekima walimu, wape utulivu watoto, wakasikie neno lako likae ndani ya mioyo, kwa kuwa tunalipanda kwenye mbegu nzuri. Katika jina la Yesu, hii mbegu nzuri.
Watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara. Watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara.
Hawakuweka mafuta mengi ya kutosha katika taa zao. Hawakuweka mafuta mengi ya kutosha katika taa zao.
Bwana harusi alipokuja, mafuta yaliwaishia hao. Bwana harusi alipokuja, mafuta yaliwaishia hao.
Sikilizeni kisa hiki cha wanawali 10 waliokwenda kumlaki bwana harusi. Sikilizeni kisa hiki cha wanawali 10 waliokwenda kumlaki bwana harusi.
Watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara. Watano walikuwa na busara na watano walikuwa hawana busara.
Hawakuweka mafuta mengi ya kutosha katika taa zao. Hawakuweka mafuta mengi ya kutosha katika taa zao.
Bwana harusi alipokuja, mafuta yaliwaishia hao. Bwana harusi alipokuja, mafuta yaliwaishia hao.
Safi.
Twende naye Yerusalemu, Bwana akija tukute tuko safi. Twende naye Yerusalemu, tukeshe, tukeshe sasa leo, tukeshe. Hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana, atukute taa zetu zawaka.
Tusiwe kama wanawali
Tusiwe kama wanawali walioishiwa mafuta.
Wakristo, tukeshe,
Tukeshe sasa leo, tukeshe.
hatujui siku
Hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana, atukute taa zetu zawaka.
Bwana atukute.
Tusiwe kama wanawali walioishiwa mafuta.
Kama si wewe uliye pamoja nasi, Israeli aseme usifiwe Mwokozi. Kama si mkono wako uliotupigania, Israeli aseme usifiwe Mwokozi. Katika kanisa zima tumwambie Bwana, kama sio wewe. Usifiwe. Kwa sauti ya juu kabisa mwambie tena Bwana, kama sio wewe. Hata tulipopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, hatukuogopa kwa kuwa Bwana alikuwa nasi. Israeli, usifiwe. Kama si wewe, si wewe uliye nasi, Israeli, usifiwe. Kama si wewe, sio wewe, sio wewe Bwana. Israeli, usifiwe. Sasa taratibu kabisa, cheza kwa Bwana Yesu. Jiachie kwa Yesu. Twende, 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 twende. Tena, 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 tena. Kina mama tumesahau wapi vigelegele? Tena, tena, tena kwa Yesu. Haleluya. Kama si wewe uliye nasi, Israeli, kama si wewe Bwana, Israeli, usifiwe. Kama si wewe, si wewe, si wewe, Israeli, Uliniona toka mbali, ukaniita toka mbali, nami nimekuja kwako, nimekuja kwako kukusifu. Kanisa, mwambie Bwana, uliniona mbali, akafanya
Biashara yangu itakuwaje? Mungu, wewe ni Bwana unayetenda mambo makubwa na ajabu. Jalia biashara za watoto wako, wale wanafunzi wanaosoma, Mungu, endelea kuwapa neema yako, endelea kuwapa hekima yako. Wanaposoma wape utashi, wape Roho Mtakatifu awakumbushe yale yote ambayo wanayafanya. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kazi kubwa inayofanyika katika ushirika wetu, ee Bwana, si kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu. Tunakushukuru kwa ajili ya mchungaji kiongozi Chaplain ambaye Mungu anasimamia mambo haya. Tunapoona mambo yanaendelea, tunakushukuru sana kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana kwa mchango wake amekutolea, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Neno la Mungu ni kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Asanteni sana Praise Team. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi mstari wa 16. Kama hujaja na Biblia basi kwenye kioo hapo kinaonyesha. Amen. Nitasoma katika jina la Bwana. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuonya na kufundisha. Usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekwa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mwana kondoo ameshinda na uhuru wa Yesu. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii ya leo. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako wewe ambao umekuja kwenye ibada hii. Tunashukuru sana kwa maandalizi mazuri ya waimbaji wetu. Tunashukuru sana kwa ajili ya praise team ambaye Mungu ameendelea kutuweka vizuri katika ibada hii. Leo ni siku ya Bwana ya tano baada ya utatu. Na aya ya siku inasema, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu. Usibebe kama kulima, beba kama imani. Amen. Usifikiri kama ni kilimo, beba imani kwamba mtu ambaye amesimama kwenye imani, baada ya kusimama kwenye imani akaangalia nyuma, huyo hafai katika ufalme wa mbinguni. Amen. Katika siku ya leo tumepewa kichwa kinachosema, kimewekwa vizuri hapo. Anasema tudumu katika fundisho la Kristo. Tudumu katika fundisho la Kristo. Lakini kabla hatujaingia hapo, tuangalie Jumapili iliyopita. Jumapili iliyopita tulijifunza habari inayosema tuhurumiane katika Kristo. Tuhurumiane. Na ni ujumbe mzuri sana kwamba Kuhurumiana ni kujaliana. Unamjali mwenzako, na unapomjali mwenzako uko tayari kumsaidia katika yaliyo mema, kumsaidia. Na tunaposema kujaliana au tuhurumiane, kumtakia mema, kujali familia yako, tuhurumiane. Wakati mwingine sisi wa baba, sisi tunaweza tukaenda kula nyama Uhuru pale, mke ukamwachia matembele nyumbani. Bwana asifiwe. Nimeshuhudia siku moja, nimeshuhudia hiyo. Tulikula nyama, naenda kule akasema twende nyumbani. Nafika kule matembele. Afuta matembele na ubwabwa. Ai, nikashangaa kweli. Hasa nyama tumekula kwa siku tungebeba tukapika. Kwa hiyo sisi wanaume tuwahurumie wake zetu jamani. Bwana asifiwe. Tuwahurumie kwa sababu tusipohurumiana hatuwezi kwenda. Lakini tukihurumiana ndio njia nzuri, na Yesu ametuhurumia. Amesema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata kumtoa mwana wake pekee, ili kila mtu amwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ametuhurumia. Wakati mwingine baba unaona anavaa vizuri, amevaa vizuri, lakini mwangalie mtoto, masikini wangu, yebo yebo kavaa. Baba kavaa vizuri. Sasa wewe uliyemleta duniani unataka kujipendeza wewe, usimpendeze huyo uliyemleta duniani. Tuhurumiane. Lakini pia tuhurumiane madaktari, ndugu zangu madaktari, tuhurumiane. Kila nini mama nani ninyi, tuhurumiane. Tuhurumiane. Kila mama tuhurumiane. Na nyinyi mauguzi, manesi, tuhurumiane. Biblia inasema tuhurumiane. Kuhurumiana ni kumjali mwenzako, kumheshimu mwenzako. Ninyi mnaotulinda usalama, tuhurumiane. Tuhurumiane jamani. Ninyi wa usalama, tuhurumiane. Sio mteja wa kumhurumia. Biblia ndio inasema, nazungumza na Wakristo. Na sasa nazungumza na Wakristo wanaokwenda mbinguni. Tuhurumiane. Imefika mahali baba hana, yani mama hana nafasi ya kuzungumza kwenye nyumba. Kila kitu ni baba. Kila kitu akisema baba imekwisha. Wewe ni nani? Kwa mbona wanakusumbua mgogoni kurutu kurutu kurutu, alafu kwenye kuzungumza anasema wewe kurutu usiseme lolote. Kwa nini? Kwa hiyo tuhurumiane. Lakini pia watoto wa vijana tuhurumiane, tuwahurumie wazazi. Wakati mwingine wazazi wanahangaika kwa ajili yenu, lakini watoto hamuoni. Nafika mahali unataka mzazi afanye kile ambacho hakiwezi. Tuhurumiane. Ndugu zangu, tunapohurumiana tunajenga msingi mzuri katika maisha yetu. Unajua sasa hivi ukiangalia maisha ya leo ni maisha tunachukiana, ndipo tunapoiondoa amani. Amani haitakuwepo. Ukiangalia wakati mwingine hata kule nyumbani mke na mume hawana amani, na shida nini? Hakuna huruma ndani yao. Ukiangalia wakati mwingine watoto hawana amani na wazazi wao. Kwa nini? Kwa sababu hakuna huruma ndani yao. Lakini ukiangalia majirani kwa majirani hakuna amani. Kwa nini hakuna amani? Kwa sababu ndani ya huko kuna chuki na uadui. Ndugu zangu, tusipojenga na kuitafuta amani, leo tunasema tuna amani, tuna utulivu. Nyinyi nendeni huko angalieni wenzenu wanavyohangaika na kuteseka. Lakini huruma ikiingia, sisi tukahurumiana, maana yake tutakwenda katika msingi wa kupendana na kushirikiana. Tudumu katika fundisho la Kristo. Yesu anasema amri mpya nawapa, pendaneni. Amri mpya nawapa, pendaneni. Lakini chuki imetokea wapi? Uadui umetokea wapi? Leo watu hatuoni kwamba huyu ni mwanadamu anastahili kama mimi. Leo tunaona kwamba akianguka wewe kwako ni furaha. Ukiona ndoa ya mtu fulani inaporomoka kwako ni furaha. Ukiona biashara ya mtu mwingine haiendi vizuri kwako ni furaha. Ukiona mwingine kavaa yebo yebo unasema tulijua tutaiona. Hapo sio Yesu alichosema. Ukisoma hiyo 14:34, Yesu anasema amri mpya nawapeni, na ndio maana kwenye somo lile la Mathayo anasema sikuja kuitengua sheria, bali nimekuja kuitimiliza sheria. Na namna ya kuitimiliza sheria ndio hiyo ya kupendana. Amri mpya nawapa, penda nini? Hivi kama tumepewa penda nini, chuki inatoka wapi? Kwa nini tufike mahali tuna uadui? Neno Mungu linasema ya kwamba tudumu katika fundisho la Kristo. Tunapodumu katika fundisho la Kristo, moja ya fundisho ni upendo. Tunapendana, tunajaliana, tunaheshimiana, tunafanya mambo mazuri. Paulo alipokuwa anamwandikia waraka huu, anamwandikia Timotheo, na anapoandika waraka huu aliona wakati akiwepo, alipoondoka alisikia manabii wa uongo wamekuwa wengi sana, na manabii hao walipoingia wakaubadilisha ukweli kuwa uongo, au wakabadilisha, yani wakafanya vitu vya uongo kuwa ukweli. Lakini Paulo anamwambia huyu mtumishi ambaye alikuwa ni mchungaji Timotheo, anamwambia liambie kusanyiko lako wewe unaoliongoza ya kwamba tudumu katika fundisho la nani? La Kristo. Bwana asifiwe. Lakini leo hatufiki huko, hatudumu huko. Tumependa sana mambo ya uongo kuliko ya ukweli. Yaani mtu unakwenda kwenye uongo kuliko kwenye ukweli. Yaani uko tayari mtu akwambie kuna moja mbili tatu, unaona cha maana zaidi kuliko ukweli. Na wakati mwingine bahati mbaya tukiwaonya, unamwona huyu mchungaji ile sukari ulikuwa unaleta huleti tena. Mimi nakumbuka nini siku nilieleza hapa. Yaani nienda kumwonya mtu nilichokipata. Mungu anajua. Yaani nilienda kwamba baba, tena baba, sio mama. Baba ndio alinifukuza. Baba, nikamwambia baba, mwenendo huu sio mzuri jamani. Yule baba ilikuwa kila Jumapili tukianza ibada anaweka mkono wake hivi, ananifumba hivi. Kila Jumapili, tena nilikuwa mwinjilisti sio mchungaji, ananifumba hivi. Nikiangalia zamani hizo 2000 ndio ni hela nyingi sana. Zamani hizo alinifukuza kama mbwa. Nyinyi naomba msipende kuambiwa mambo mazuri sana wakati unateketea. Bwana asifiwe. Usipende kuambiwa tu wewe ni mzuri sana, mbinguni nzuri. Ukitakiwa ukionywa onyeka. Anasema dumuni katika hilo, uwaonye, uwafundishe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunapoambiwa habari ya kuonywa, usifikirie tu mbinguni raha za mbinguni raha unapokubali kubadilika maisha yako. Amen. Nimesema siku hizi watu wengi tunakwenda kwa watu wale, wewe Mungu amekubariki sana, shika funguo ta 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 ta, shika funguo ta ta ta, mkono lako funguo. Wewe mkono wako una akili kweli, alafu mkono wako funguo. Imetoka wapi? Lakini unakubali. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapenda uongo kuliko kweli. Na leo kuna watu ambao wanatoka hapa Morogoro mpaka Dar es Salaam na mabasi, wanaenda kwa watu fulani, wanaenda kwa maburudoza, siku kila Momposa, wanakuja na mikopo yao ya maji, kutu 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 kutu, mikopo yao hivi. Jamani, Mungu ni mwema sana. Unakwenda kule unasema Mungu amenibariki kweli, Mungu amenibariki kweli, Mungu sawa, Mungu amekubariki, lakini umeacha Ng'asi yuko hapa. Ng'asi tangu ameombea, yani kama kuna mtu muombeaji, Ng'asi anaombea kweli. Watu hapa hata siku moja hamjawahi kupata pikipiki ya bodaboda kusema asante Ng'asi kwa maombi. Wengine mlikuwa mnaombewa vikoba, mlikuwa mnapelekwa vibaya sana. Ameomba vikoba, Mungu akaepusha. Ameomba ndoa zenu zilikuwa mbaya, leo ndoa imekuwa nzuri. Ameomba habari ya kazi, wengine mmepata kazi, lakini ukibeba bahasha kwa Mwamposa, ukibeba bahasha kwa bulldozer, huyu hapa si tumuite toroli basi, mpende na toroli basi Ng'asi, ili naye aonekane ni mtu. Bwana asifiwe. Msipende uongo kuliko ukweli, na mnapenda uongo. Mungu awabariki.
Tunashukuru na mwenye sikio asikie neno ambalo Roho ambia kanisa. Kwa kuwa tuna ushirika mtakatifu na tunao watu familia zaidi ya tatu, naomba sasa tutaenda kwa mfumo huu. Tutaimba wimbo namba 295, fungu la kwanza na la pili. Nitaomba hizo familia zote tatu zije hapa mbele.
295. Mungu anihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, Baba Mwenyezi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote ulioumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipaji vingi vya neema. Na ni zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wako Yesu Kristo kuutoa utu wetu ili ashinde dhambi na mauti na kutuweka huru tuwe warithi wa ufalme wake. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetutia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu uliotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii na mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, twakutukuza na kusifu daima tukiimba: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana. Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwanao pekee Yesu Kristo, ili wote wanaomwamini wawe na uzima milele. Utusikie e Baba, twakusihi, ili sisi tukipokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule uliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akamega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
Na vivyo hivi baada ya kula akatwaa kikombe, na akishashukuru akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ni damu yangu ya agano jipya, imwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukurani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyojitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Twakushukuru e Baba kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni ambapo hutuombea daima. Nawe utukubali katika yetu, twakusihi. Tujaze Roho Mtakatifu wako ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote kwa yeye iwe ndani yake kwako Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza sina Mungu wetu hata milele na milele. Baba yetu, mkate tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo. Hatustahili.
Mwili wa Kristo. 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 Mwili wa.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mmesikia kwamba dini mstaafu, bado siku chache nitakuja kuaga. Kwa hiyo nitakuja kusema kuaga. Amen. Kuombe kusikia kama una neno lolote. Kuna neno lolote?